Tulikuwa kwenye kikao chetu cha bajeti kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Mtwara-Mikindani, lakini eneo ambalo tumepongeza na kuona namna gani wanawake wa manispaa ya Mtwara-Mikindani wameguswa ni maeneo ya zahanati na vituo vya afya, jinsi ambavyo vimejengwa kwa wingi, na kwenye maeneo mengi yametengwa pesa ambazo zitaenda kufuta ama kupunguza kero kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo maeneo ya upasuaji, lakini maeneo ya kujifungulia. Lakini la msisitizo na ambalo sisi tumeliona, wafanyakazi wa afya wafanye vizuri katika eneo lao hilo, kwa sababu majengo yako vizuri na vifaa tiba viko vizuri, tumeshapanga. Lakini sasa eneo la mtu sasa kumhudumia yule mtu ambaye anakuja kwenye eneo la hospitali, basi liwe la haki.
Leo tumeona bajeti yetu ikiwa ni bajeti ambayo imegusa kila nyanja na kila kata, na tumegusa maeneo mengi katika maeneo ya huduma za jamii kwenda kugusa maeneo yote. Na mimi nishukuru kwa namna moja ama nyingine kwamba bajeti hii imezingatia vigezo vya kata kwa mahitaji ya kata husika. Sasa hili ndio kitu ambacho mimi kimekwenda kunifurahisha zaidi, kwa sababu sisi kata ya Likombe tulikuwa na changamoto kubwa ya soko, lakini sasa Mwenyezi Mungu amejalia tumeingiza kwenye mpango wa bajeti, kwa maana bajeti 2024/25 tutakwenda kwenye utekelezaji. Lakini pili, kata ya Likombe ilikuwa na changamoto kubwa ya maeneo ya barabara ambazo hazijafunguliwa na haziko TARURA. Sasa hili tumelishukuru sana kwamba hata bajeti nayo imegusa kwamba zimetengwa fedha kwenda kufungua barabara ili tuzipeleke TARURA kwenye utekelezaji. Maeneo mengine ya mashule tumeona zimetengwa fedha kwa niaba ya ujenzi wa sekondari. Kwa katika hali hii sasa inapelekea kwamba kuwa na imani na wataalamu wetu kwamba wanachokipanga wanakipanga kile kitu ambacho kinakwenda kuwafanyia wananchi mambo mazuri. Kwa hali hiyo sasa niseme tu kwamba bajeti yetu imekwenda sawa na madiwani wengi tumetoka tukiwa tunafurahi kwa sababu watu wengi wameguswa kwenye maeneo yao.
Katika bajeti hii ambayo tunakwenda nayo ya 24/25 nimeweza kupata fedha milioni 20 kwenye bajeti imetengwa kwa ajili ya kumalizia ofisi ya kata ya Chikongola. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya msingi Chikongola ilikuwa ina shida ya kuvujiwa na bati na uchakavu kwa ujumla. Kwa hiyo kuna fedha milioni 40 itaenda pale kwa ajili ya ukarabati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache niseme kwanza namshukuru mkurugenzi kwa namna ambavyo anafanya kazi na wataalamu wake, lakini pia mstahiki meya, na ningependa tu nisisitize Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tuende tukajikite kwenye kukusanya mapato ili tuweze kutekeleza hii bajeti yetu ya shilingi bilioni 33 na milioni 192 ambayo tumeipitisha hii leo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kupata fedha hizi na kuleta huduma hii ya afya kwa jamii, kwangu mimi ni faraja sana, na mimi naamini wana Magomeni watafurahi. Lakini sambamba na kufurahi kwamba miundombinu ya afya Magomeni inaenda kuwa vizuri, lakini mimi nitumie nafasi hii kupongeza halmashauri kwa kutenga milioni 50 kwa ajili ya barabara za mitaani. Nachomekea hapa. Hiyo ni jambo kubwa sana kwetu. Kama ambavyo unafahamu, baada ya adha hii ya mvua, changamoto ya barabara imekuwa ni kubwa, na TARURA peke yake ni ngumu kutimiza mahitaji yote kwa jamii, lakini kutenga milioni 50 kwenye bajeti hii itasaidia pia mzigo, kupunguza mzigo kwa TARURA, lakini hata sisi madiwani tutapumua sana. Kwa hiyo nashukuru sana, ninaunga mkono budget imetulia, naunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kata ya Tandika kulikuwa hakuna sekondari kabisa, lakini mchakato upo wa kujengwa sekondari. Hivyo wananchi watakuwa na furaha sana na sisi tutakuwa tumetimiza lengo. Malengo kabisa ya serikali za mtaa ni kuwaletea wananchi maendeleo. Kweli hapa tukiyakamilisha haya, basi tutakuwa tumewaletea wananchi maendeleo kwa vitendo. Yote kwa yote, mkurugenzi na timu yako, kazi inaonekana. Basi tuzidi kujitahidi kushirikiana ili haya yote tuliyoyapanga kwenye bajeti hii yakatekelezwe.